Na mtazamaji wa Trend TV, bwana Diamond Platnumz ameamua kuvujisha bwana mambo ni moto kweli kweli. Diamond ameamua kuvujisha videos ambazo zinamuonyesha ZUCHU usiku wa kuamkia leo. Walikuwa tayari wameshatua kule Zanzibar kwa ajili ya kuelekea katika tunzo za Trace Music Awards. Kama unavyofahamu kwamba leo ikiwa ni tarehe 25, which means kwamba kesho ni tarehe 26, siku ambayo ndio siku mahususi makuburi kabisa kwa ajili ya ugawaji wa tunzo za Trace Music Awards kwa mwaka huu 2025. Hivyo basi ni kwamba Diamond bwana amepata fursa adhimu kabisa ya kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wataperform na watakuwepo, na amekuwa nominated katika baadhi ya categories. Wasanii kibao wameshaanza kutua kule Zanzibar, maana zinafanyika Zanzibar kwa mwaka huu, na hii ni heshima iliyoje tunzo kubwa kama hizi za kimataifa kufanyika nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo shout out sana kwa serikali, uongozi na pamoja na wadau mbalimbali wa mziki hapa Bongo pamoja na mashabiki vile vile, au vipi bwana? So tukirudi kwenye point ni kwamba tayari tumemwona D'banj akiwa ametua kule Zanzibar. Ukiachana D'banj bwana, kuna msanii anaitwa Sean Serget, huyu ni msanii kutoka Marekani. Rema akiwa kama main act, na yeye naye pia atakiwasha kweli kweli kule Zanzibar, na tayari of course ameshatua mapema kabisa siku ya leo. Ukiachana na Rema, wasanii wengine ambao wame happen kule Zanzibar ni pamoja na wasanii wengine kibao tu hapa Tanzania, Kenya, kama vile mwenetu pale BN Sola alikuwepo, kuna G Nako Warawara na wasanii wengine kibao wamepata fursa, wakina Young Lunya, ZUCHU, Yammy na wasanii wengine wengi wengi, na wengine wanazidi kuendelea kusogea pande hizo. So tukirudi kwenye main point ambayo imehappen bwana this time ni kwamba Diamond bwana alivyotua tu kule Zanzibar bwana amevujisha hii video ambayo inamuonyesha akiwa yuko kwenye balcony bwana, yani hii ni venue ambayo wamefikia, hoteli ambayo wamefikia, ambapo ukienda kwenye balcony, yani kama kibaraza, kuna swimming pool ambapo Diamond amechill pale, alafu ukiangalia hivi kwa pembeni kule kwenye nyumba ni kwamba chumba unakiona kwa sababu pale kuna vile vioo vile milango ya vioo ile ya kuslide. So unajua tena mahoteli fulani vya Kinyamwezi. Kwa hiyo unamuona mtu ambaye yuko chumbani kitandani. Kwa hiyo Diamond bwana alikuwa anamsolola ZUCHU alivyokuwa anatandika. Hii inaonyesha kwamba mapenzi yao bwana bado yako moto kweli kweli. Kwa hiyo just in case kama walifikiria kwamba wanaigiza au vipi, wanafanya tu vile lakini hawana maelewano, ni kwamba maelewano yapo. Diamond na ZUCHU wanalala na kuamka pamoja. Kwa hiyo Diamond bwana amevujisha hiyo video ikiwa inamuonyesha ZUCHU akiwa anamtandikia kitanda kabla hajaenda kulala. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline sana huko mitandaoni na watu wengi sana wameanza kuvizungumzia. Kama unavyoelewa kwamba katika relationship au couple ambazo zinafuatiliwa sana hapa town, basi hii couple ya Diamond na ZUCHU ni one of the most kufuatiliwa couple Tanzania. So hebu sikiliza video yenyewe Diamond wakati alivyokuwa anaunguruma unguruma wakati ZUCHU yupo upande wa pili kule chumbani anatandika kitanda katika hoteli ambayo wamefikia. Yeah, so hiyo video bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao na kuna baadhi ya page actually zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kuna page hapa ameandika kwa kifupi tu kwamba walipolala Diamond na ZUCHU kuelekea Trace Music Awards. Kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana penzi limerudi kwa kasi ya kimbunga. Alafu akaandika hapa chini kwenye caption kwamba wameandika kwamba bwana mwanamuziki Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameyafanya maamuzi ya kushare sehemu ambayo walipata pumziko pamoja na mwenza wake ZUCHU huko Zanzibar. Bwana Zanzibar lazima ichangamke mpaka kufikia kesho, mitandao itaendelea kushuhudia mengi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo page nyingine hiyo imekuja kuripoti hivyo, ambapo hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano hapa anaitwa Akili Nyingi anasema kwamba bwana dada wa watu maskini ya Mungu hajui hata thamani yake. Mambo hayo.
Mambo yashaanza, wabongo wameshaanza kujifanya wanamuhurumia Bibi Zuhura kwenye mapenzi yake. Kwa mtu anasema bwana da, bwana hawa hawana jipya. Kwa mtu bwana, kwa hiyo hadi huko napo pia wanadumisha uzinzi au vipi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hivi kufunga tunaanza lini? Huyu ameuliza. Kwa mtu anasema kwamba jamani, hii si Ramadhani inakaribia, mambo ndo anamalizia malizia. Kuna mtu anasema bwana, kwani lilikuwa limeenda wapi hilo penzi lao? Mbona lipo miaka nenda rudi? Haya, kuna kwenye peji nyingine hapa napo kumekuwa na comment mbalimbali. Kwa mfano hapa kuna mdau hapa anaitwa Strong Income anasema kwamba bwana, hata walale mawinguni. Tunachotaka sisi ni ndoa. Kuna wadada hapa bwana bado wanapambania kwamba ZUCHU aolewe. Kwa hiyo wanasema kwamba hata kama wakilala mawinguni wanachotaka wao ni ndoa. Haya, kwa mtu anasema kwamba kwa hiyo hii nayo pia ni kitu cha kuja kutuambia kwa msaada kwamba bwana kwamba walifanya nini hapo bwana, hii ni tabia mbaya. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Dai na Zuu wamedeshi, kwa hiyo si bora tu amuoe. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wale wa I'm proud being dash dash mko wapi? Kwa mtu anasema bwana, mimi naona kwamba mashehe wanawaoneaga tu watu baadhi. Piga ndoa ya mkeka hawa watu haraka. Na mama Khadija Kopa na yeye pia amezembea sana. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hawa wanawachelewesha, ilitakiwa Diamond apigwe ndoa ya mkeka na huyu binti haraka iwezekanavyo. Haya, kuna mtu amesema kwamba kwa hiyo walikiwasha usiku wa jana hapo, au sio? Kuna mtu amekuja kuuliza. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, aliyerekodi ni Diamond, sasa sisi tunafanyeje hapo? Hakuna cha maana sasa hivi, hizi zimeshakuwa ni kiki tu zote. Yaani hapa hamna lolote cha kufanya, ni kwamba kuna mtu ameandika hivyo kwamba anahisi kwamba kama Diamond mwenyewe ndo amerekodi ZUCHU anapomtandikia kitanda, basi hii wenyewe pia wameshaamua kufanya kama kiki tu. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba wewe dada kazana na dash dash yako, mwambie sikupi mpaka tufunge ndoa uone kama atareact vipi. Wewe unatoa mzigo kila siku wakati jamaa hata barua tu hajatoa. Huo ni wizi mkubwa kabisa, tena ni wizi mkubwa sana anakufanyia huyo jamaa. Akisha kuchoka tu hiyo, akisha kuchoka tu utakuja kujuta. Oho, kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mwingine huyu hapa anasema bwana, muda mwingine angalieni video za kuposti bwana. Kuna vyumba ndani vina swimming pool mpaka sinema ndani ya swimming pool. Bwana, hebu futeni hizo video, ungeposti zile za Rasta za Konde Boy ningekuona mnyama sana. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Kila mtu amezungumza la kwake kuhusiana na hizi video, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Kama kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.